Kukabiliana na changamoto kubwa ya mabadiliko ya tabia ya nchi, Baraza la Jiji la Zanzibar limezindua mpango maalumu unaojulikana kama Youth Climate Action. Mpango huo uliotokana na maazimio ya mkutano wa Umoja wa Mataifa COP28, ambao uliweka mkazo mkubwa katika kuhusisha vijana katika kutengeneza suluhisho la kibunifu kwa changamoto za mabadiliko ya tabia ya nchi. Baraza la Jiji la Zanzibar limeweka kipaumbele katika usafi wa mazingira na uendelezaji wa Zanzibar kuwa ya kijani na ujasiriamali kwa vijana kama nyenzo ya kukuza maendeleo endelevu na kukubaliana na mabadiliko ya tabia ya nchi. Kwa sasa Baraza la Jiji la Zanzibar linageuza upande wa pili wa shilingi na kuenda katika fezi ya pili ambayo itaenda kuwanufaisha vijana katika kuendeleza usafi wa mazingira na kuifanya Zanzibar kuwa ya kijani. Fezi hiyo ya pili itahusisha vijana mbalimbali wa mijini na vijijini.
Mfuko huu ukibahatika kuingia baada ya vigezo vile vilivyowekwa na wataalamu wa wizara mbalimbali ndani ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, kwa sababu sio sisi peke yetu na mkurugenzi wangu hapa na watendaji wenzangu tunaofikia maamuzi ya hayo. Wako watu wanatoka katika taasisi nyingi ikiwemo ofisi ya makamu wa kwanza wa rais, tawala za mikoa, ZANEA, sijui nani, wako chungu mzima, mpaka wizara ya fedha wenyewe, kila pahala wapo. Fedha hii inatoka kutoka $1 mpaka $5,000 kwa kila mradi au kwa kila kikundi. Na uzuri wake, maelekezo ya Mheshimiwa Rais, kipenzi cha watu au kipenzi chetu wote, fedha hii hairudi. Jinsi anavyopenda kwamba watu wake waweze kuwaona kwamba wanaendelea, wanapata mwendelezo wa maisha yao. Shida yetu kubwa tunataka tuone matokeo ya zile fedha tunazozitia katika vikundi, lakini sio kwamba mfano anatakiwa pesa irudi. Pesa tutakwambia uirejeshe ikiwa kile ulichotuambia sicho ulichokuwa umekitekeleza. Ndivyo mratibu?
Ndivyo.
Eh? Ukituambia wewe unaenda kupanda mikoko alafu matekezo yake mikoko uliyoipanda hatuioni, shehe, pesa itakutokea puani. Lakini unakwenda kupanda mikoko alafu mikoko ikaonekanwa, sisi tutakuja kuangalia namna gani ya kukusababisha na kukuhuisha ili ile mikoko iendelee kutapakaa katika maeneo na kuzuia mmong'onyoko ule wa maji ya bahari kuja katika ardhi. Hapo tutakwenda vizuri. Sasa sitakiwi niseme mengi sana katika hili kwa sababu tayari naibu keshaanza. Ninachotakiwa kusema kwamba naomba tuwasikilize wataalamu wetu, lakini na nyinyi pia mtoe michango ambayo itaendelea kujenga vizuri zaidi ili jambo letu tunalotaka kuliendeleza katika awamu ya pili liweze kuwa linakuwa zuri zaidi na lenye manufaa zaidi kwetu. Huu mfuko wa fedha huu ni juhudi za Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan katika ile COP28 aliyoifanya. Alituchukua sote sie mamea wa majiji. Tulikuwa nchi nyingi sana. Watanzania tulikwenda watu kama 1000 hivi kama sikosei. Kila mmoja akapata kwa namna yake kuparticipate, lakini sisi kama mamea tulitakiwa tuingie kwenye kinyang'anyiro kwa upande wa Zanzibar na Tanzania kwa ujumla. Meya wa Zanzibar ndo mie wa jiji la Zanzibar. Tuliingia na wenzangu katika competition kwenye nchi karibu 50 na zikapata nchi 30. Moja ikiwemo Tanzania ikiwakilishwa Zanzibar na meya mia. Katika majiji 500 yakapata majiji 300. Hapana, majiji 300 yakapata majiji 100. Jiji moja ni jiji la Zanzibar likiwakilisha Tanzania. Katika mabara 7 yakafanikiwa mabara 6 likiwemo bara la Afrika. Kwa upande wa Tanzania tumewakilishwa na meya wa jiji la Zanzibar, ndio mimi. Sasa haya yote yametokea kwa sababu ya ukweli wetu, uadilifu wetu, uimara wetu na umakini wetu. Tulikuwa hatujui sie kama tutakuja kukutana na Jecha, Pandu, Machano, Hamadi, hatukujua. Na tulijiengeza kwa sababu suala hili linahusu jiji la Zanzibar. Jiji la Zanzibar limo ndani ya mkoa wa Mjini na Magharibi. Lakini tukasema haitoshi kwa sababu Zanzibar ukubwa wetu si sawa na majiji mengine. Majiji ya wenzetu yana watu 62 milioni tulioshindana nao. Nataka mpangalie hapo. Sisi tukaona tuzidishe wigo, tuchukue na baadhi ya maeneo ndani ya visiwa, ndani ya kisiwa chetu cha Unguja. Na tunao mpango wa kwenda Pemba katika fezi inayofuata. Kwa hiyo yule ambaye atakuwa anakwenda vizuri na sisi, Huyu atatusababisha tuweze kupata lile fungu kubwa ambalo tunalitegemea la shilingi milioni 1 dola za Kimarekani. Sasa maneno yangu ninayoyazungumza, uzuri wangu unaoweza kupatikana katika dunia unatokana na nyinyi ambao mtakuwa mnaendeleza hili jambo ili liweze kwenda vizuri na liweze kufikia pahala ambapo tunapalenga. Mheshimiwa Rais anatuamini, ndio maana ametuacha huru tuendelee na utaratibu huu na kutoa maelekezo. Sasa ili mtuangushe, itakuwa ni nyinyi ndio mtatuangusha. Na ile milioni 1 ile tunaweza kuisikia tu hewani huko kwamba kuna watu wanapata milioni 1 ikiwa nyinyi hamkufanya vizuri. Lakini nyinyi mkifanya vizuri na maelekezo yakaja na nyaraka zenu mkazitunza, taarifa zenu zenye kupendeza, mambo yetu yatakuwa super na kila kitu kitakuwa kiko vizuri, na shughuli hizi zitawasaidia watu wengi. Wako watu ambao katika msimu uliopita wa awamu ya kwanza wameanzisha masuala ya vikundi vya kufuga nyuki. Sasa hivi inaenda vizuri ile habari ya nyuki. Lakini wako watu wameanzisha shughuli za kufuga kaa, hawakaa pwani hapa. Zinaenda vizuri hizo shughuli zote kwa taarifa niliyopewa. Na msema tutafanya ziara baadaye ili kwenda kuyahakiki hayo. Lakini wako ambao wamefanya nasari za mikoko na mambo mengine mengine. Na yote haya ni katika kuizidisha kijani ya Zanzibar. Tuna maendeleo, tunajenga, tunafanya mambo makubwa makubwa, lakini tulisahau kwamba kila tukikata miti tunasababisha jangwa katika nchi. Sasa tunachokifanya sasa hivi tunarejesha ile kijani yetu iweze kuonekana kwamba hata zile hewa tunazopumua ziweze kuwa hewa nzuri na mambo yazidi kuwa safi kabisa. Baada ya maelekezo hayo, naomba tuendelee na utaratibu. Kikao naibu amekwisha kukifungua, kwa hiyo shughuli ziendelee.
Mpango huu ulikuwa umedhaminiwa na Bloomberg Philanthropies, ni shirika la kimataifa linaloshughulikia masuala ya mazingira, vijana, elimu, afya na mengineyo, wakishirikiana pia na Bloomberg Center for Public Innovation pamoja na UCLG, Umoja wa Majiji Duniani. Hao wote walialikana kwa pamoja kutokana na maazimio ya COP28 kuleta huu mpango kwa jiji la Zanzibar, na jiji la Zanzibar lilipokea. Na kwa upande wa jiji la Zanzibar tulikuwa na kauli mbiu ambayo ilikuwa inaitwa kusafisha na kuifanya Zanzibar kijani kwa kushirikisha vijana wabunifu kwa maendeleo ya nchi yetu. Kwa hiyo mpango wetu ulikuwa umeazimia kushirikisha kuifanya Zanzibar kijani na safi kwa kushirikisha vijana wenye ubunifu, yani watoe bunifu zao katika kuleta suluhisho la mabadiliko ya tabia ya nchi. Malengo makuu ya mpango huu ni kuhamasisha masuala ya mazingira. Baraza limeanzisha kampeni ya kusafisha maeneo ya mijini kama hatua ya kupunguza uchafuzi wa mazingira na kuboresha hali ya mazingira kwa wakazi wa Zanzibar. Kupitia ushirikiano wa vijana, usafi umepewa kipaumbele kwa lengo la kuimarisha afya na kuvutia watalii. Lakini kwa upande mwingine ni kuendeleza ukijani. Ili kupunguza athari za kaboni na kulinda mazingira, mpango huu umejikita katika kuhamasisha upandaji wa miti, uhifadhi wa mikoko na uanzishaji wa bustani za kijani katikati ya jiji. Hii inachangia uzuri wa mji na kuimarisha mfumo wa kiikolojia. Namba tatu ni ajira kwa vijana. Kwa upande wa Baraza la Jiji la Zanzibar, mpango huu unawapa vijana fursa za kiuchumi kupitia miradi ya kijani kama kilimo hai, ufugaji wa nyuki, urejelezaji wa taka kupitia mafunzo ya biashara na teknolojia rafiki kwa mazingira. Vijana wanapata ujuzi wa kuendesha miradi endelevu. Tuna matokeo ya mpango huu kwa upande wa Baraza la Jiji la Zanzibar. Kwa upande wa mafanikio, fanikio kubwa ambalo tunajivunia mpaka mataifa yamefurahia na kubaki wakitushangaa ni kufanikisha kupanda miti 54,000 katika maeneo mbalimbali. Miti hiyo ni pamoja na miti ya mikoko, miti ya kawaida ambayo ilipandwa katika maeneo yaliyoathirika na mabadiliko ya tabia ya nchi na uchimbuaji wa mchanga. Baadhi ya maeneo hayo ni kama eneo la Kama, Unguja Ukuu, Kisakasaka, Mtoni Kidatu, Tunguu Kibele na maeneo mengine. Pia matokeo ya mpango huu, tumebuni njia zingine za mapato kwa vijana wetu. Vijana wameweza kuanzisha miradi mbalimbali.
Ya uzalishaji kama vile uanzishaji wa bustani za jamii, uanzishaji wa vizimba vya kufugia kaa, uanzishaji wa mizinga ya kufugia nyuki ili hatimaye iwe chanzo cha mapato ili kuchangia kuhifadhi mazingira. Nadhani miradi hii imejikita zaidi kwenye kuhamasisha pia ekolojia iendelee kuwa sawa, lakini kuboresha pia mapato ya vijana.
Tumeweza kutoa elimu kwa jamii katika uhifadhi wa mazingira na vipi utatunza mazingira ili kupunguza mabadiliko ya tabia ya hali ya nchi. Kama alivyozungumza ni mtoa idara ya misitu kama sikosei, alizungumza kwa tuwe tunashirikisha jamii mbalimbali, tuwe tunatoa elimu, ambacho kitu hicho sisi tumekifanya. Tumeweza kushirikisha jamii kwa kushirikiana na sheha kuitisha watu na kutoa elimu juu ya mabadiliko ya tabia hali ya nchi. Tumeweza kushirikisha pia timu za mipira ambazo ni za vijana, na timu za mipira tunajua tunaweza kupata vijana wengi na kuwapa elimu katika vipi watatunza mazingira. Pia tumeweza kuanzisha vitalu ambavyo tuna vikesha kukua, tunatafuta maeneo yale yaliyokuwa yapo open, tunang'oa kule, tunachukua hayo, tunaenda kusambaza, tunaenda kupanda ile miti, na mpaka sasa hivi tumefanikiwa kupanda zaidi ya miti 7,000 katika maeneo tofauti tofauti katika shughuli zetu. Pia tuna ufugaji wa nyuki katika eneo letu kule Unguja Ukuu, ambalo hadi sasa linaendelea vizuri tu na mafanikio pia yanapatikana. Tunaweza kupata asali na vitu vingine pia. Katika suala la ufugaji wa nyuki pia kuna elimu pia watu wanapatiwa, vipi unafuga nyuki, vipi unaweza kupata maendeleo katika ufugaji wa nyuki. Pia vile vile katika kusajiisha mabadiliko ya tabia ya nchi, katika kupunguzaji wa mabadiliko ya tabia ya nchi, tumeweza kushiriki kutoa elimu katika maskuli mbalimbali pamoja na madrasa za chuoni ili kuwaanzisha vijana waduchu wajue nini hasa mabadiliko ya tabia ya hali ya nchi.
Upande wa changamoto ambayo tumeipata, tumepata changamoto kubwa. Tumepata maendeleo katika shehia ya Uzi, inajengwa daraja, lakini ilitoka fursa kukatwa mikoko ili kupitisha barabara, lakini wale ambao bado haijawafikia elimu au niseme ni wahujumu wa maendeleo yetu ya mikoko, waliitumia nafasi ile kufanya ndo njia au uchochoro wa kuipita badala ile fursa iliyotoka kwa Mchina, na wao wakawa wanaitumia ile. Kwa hiyo tumepata changamoto kubwa ambayo imetuathiri kiasi kikubwa. Hayo machache nitakiwa kwa ufupi, mkuu wa mradi wangu hapa atayatoa yale ambayo yamebakia shaka.
Hawa Jafar, ASAM Online TV.